Karibu kwenye Simulizi Shemeji Wangu. Simulizi imeandikwa na Brenda Maramba na kusimuliwa nami Mutai Kipruto kutoka Oh Africa Simulizi. Naitwa Sada, ni mtoto wa tatu na wa mwisho kuzaliwa. Nipo mimi na dada zangu wawili. Nilivyomaliza kidato cha 4 tu nikawa nimefeli, hivyo sikubahatika kuendelea na masomo, ila dada zangu wawili, mmoja alikuwa yupo elimu ya juu chuo kikuu na mwingine aliajiriwa na kuolewa na anaishi na mumewe kule Dar. Nilipata masimango kila mahali nitakapokanyaga. Baba na mama walikuwa wanafanya kazi ya kunisema tu. Niliyachoka yale maisha, nikawasiliana na dada ili niende kuishi kwake Dar, hata nikatafute kitu cha kunishikiza nifanye. Nilivyoongea naye alikubali, akinitumia nauli haraka. Nilijipanga na kusafiri nikaenda zangu Dar. Nilifika stendi usiku, nilimkuta shemeji yangu amekuja kunipokea. Kwa kuwa alikuwa anakujanga nyumbani, nilimtambua haraka nilivyomuona. Nikamuita Shem. Aligeuka na kuniona. Sada, umekuwa mkubwa jamani, hadi nahisi raha. Pole na safari Sada. Asante shemeji, shikamoo. Ehe, mke tena anamsalimia mumewe. Umewahi kuona wapi? Kwanza usinizeeshe mimi, unataka kuninyewe nini? Maneno ya shemeji yalinishangaza. Huyu mtu mzima na yeye vipi kuniambia maneno kama haya? Nilimpotezea tu nikajua watu wa Dar ndio ulkaa huyo. Alichukua mzigo wangu akaniongoza hadi kwenye gari, akanifungulia mlango, nikapanda, tukaanza safari ya kuelekea nyumbani. Vipi huko utokako, wanaendeleaje? Shem aliniuliza. Tuko salama na sijui nyie huko, alafu kuna joto sana huko kwenu. Ndio wenyewe tushazoea, wageni ndio wanapata taabu sana. Tulipiga stori za hapa na pale, tukafika nyumbani kwao. Tulishuka kwenye gari, tukasaidiana kubeba mzigo, tukaingia ndani. Nilimkuta dada yupo sebuleni amekaa. Nilifurahi nilivyomwona, nilimkimbilia na kumkumbatia. Hatujaonana kitambo sana, karibia miaka 3. Nilikuta nishaandaliwa chakula, nilikula, nikaonyesha chumba changu, nikaelekea kupumzika. Niliamka asubuhi na mapema, maana nilishazoea kule kwetu kijijini kuamka asubuhi kisha naanza kufanya usafi. Nilitoka nje nikanawa, nililiona fagio la uwanja, nilichukua na nikaanza kufagia. Mara Shem alitoka nje akiwa na taulo tu, akanikuta nafagia uwanja. Nilimsalimia lakini hakuitikia salamu yangu. Mbona umeamka mapema hivi Sada? Shem aliniuliza. Amna Shem, mimi nishazoea kuamka asubuhi na mapema kufanya kazi kwetu kijijini. Sawa, ila usi unaamka mapema sana, kwani umekuja kufanya kazi huku? Hayo mambo mwisho Chalinze, huku kwetu hatuna hayo mambo, nenda kapumzike. Sawa Shem, ngoja nimalize kufagia basi. Shem aliondoka, mimi nikaendelea kufagia uwanja. Dada alitoka nje akanikuta nafagia, akaniacha na maelekezo yeye anaondoka anaenda kazini, atarudi jioni. Hivyo nimwandae mtoto wake, gari la shule litakuja kumpitia saa 1 kamili. Dada aliniaga akaondoka, mimi nikaenda ndani kumwosha mtoto wa dada ambaye anasoma darasa la pili katika shule moja hapa tu Dar. Nilimwandaa mida ya saa 1 hadi kuwa tayari, gari la shule lilikuja kumchukua akaondoka. Nilikuwa mgeni lakini kama mwenyeji. Dadangu alikuwa ni mvivu sana. Niliingia jikoni nikaanza kuosha vyombo. Mara Shem alikuja. Shika hela matumizi hii, utapika chakula chochote kile. Shemeji, sokoni mi sipafahamu, inakuwaje? Itakuja pikipiki kukuchukua, mi naenda dukani. Shemeji aliondoka na kwenda kwenye mishemishe zake. Shemeji yeye alikuwa anasimamia duka la vifaa vya ujenzi. Mida ya mchana pikipiki ilikuja kunichukua, nikaenda sokoni, Nilinunua vitu nikarudi nyumbani, nikaja nikapika chakula. Baada ya kumaliza, nilipumzika sebuleni, nikawa naangalia televisheni tu. Geti liligongwa, nikaenda kufungua, nilimkuta ni shemeji. Niandalie chakula haraka nirudi tena dukani. Nilienda jikoni, nikamwandalia chakula, nilimtengezea, nikaenda zangu nje kukaa. Nikiwa nje, shemeji aliniita. Nilimuitikia nikaingia ndani. Vipi na wewe uli? Shem aliniuliza. Ndiyo, sihisi njaa, nitakula baadaye tu. No, hebu nao ujitule wote. Hiki chakula kingi mimi siwezi nikamaliza mwenyewe. Amna Shem, we kula tu, ukishiba nitakula mi baadaye. Nilijitahidi kukataa lakini alinilazimisha, nikabidi tu ninawe nile. Nilikuwa naona aibu sana, sikula hata vizuri, lakini ghafla Shem alishusha mkono wake, kaniguza kwenye vinyonyo vyangu vile. Nilishtuka kwa uoga na hali ya juu, nikanawa mikono yangu bila kupenda. Mbona umenawa mapema hivyo? Shem aliniuliza. Nimeshiba shemeji. Shemeji alinawa akaniambia nitoe vyombo. Nilivitoa, nikaenda jikoni, nikajiandaa kuviosha vile vyombo ili tu aondoke. Lakini alikuja hadi jikoni, akaja nyuma yangu, akaanza kunipapasa makalio yangu. Shem, tafadhali naomba uniache, la sivyo nitapiga kelele. Niliongea hivyo baada ya kupatwa na wasiwasi. Upige kelele? Kwani wewe ni mgeni wa haya mambo? Au naomba unisikilize ombi langu. Mimi nina hamu, dadako ananinyima. Nimejitahidi kwa kila namna lakini imeshindikana. Sasa si uende ukatafute mtu mwingine nje, kwani lazima ulale na mimi? Huoni kama nitamkosea dadangu heshima? Nilimjibu hivyo na kutoka jikoni, lakini Shem alinishika kwa nguvu, akafunga mlango wa jikoni. Alianza kuchana nguo zangu. Nilijitahidi kwa kila hali kujitoa mikononi mwake, lakini nilishindwa kwa kuwa alikuwa na nguvu kunishinda. Kingine alikuwa na mnyama, yani muda huo. Alifanikisha kunidondosha chini, nikapigiza kichwa kwenye sakafu, nikajikuta nahisi kizunguzungu. Alichana chupi yangu, akaniingiza vidole uke wangu kwa nguvu. Nilihisi maumivu makali sana. Nilitaka kupiga kelele, lakini aliwahi kuniziba mdomo. Unajidai nini? Hata bikra huna. Mimi nikajua unayo. Hivi unafikiri mjini kuna maisha mazuri tu huku? Kama unataka kukaa huku, ukubaliane na yote. Shem alifungua zipu ya suruali yake, akatoa utupu wake, akaanza kuniwekelea kwangu. Nilijitahidi kuomba kwa Mungu aniachilie. Mara honi ya gari ilisikika nje ya geti. Alichukia sana baada ya kusikia honi ya gari. Pumbavu, yaani una bahati, mjinga wewe. Shemeji alivaa haraka akatoka nje, akapitia mlango wa nyuma na kuondoka. Niliinuka huku nikiwa na maumivu makali sana. Nilifuta machozi yaliyokuwa yananitoka, nikaenda chumbani kuchukua kanga. Nilijifunga nikatoka nje. Nilifungua geti, nilikuta mtoto wa dada karudishwa kutoka shuleni. Tumegonga muda mrefu sana. Dada we vipi? Nilikuwa na kazi, samahani kwa kuwachelewesha. Sawa, Hilam, goodbye. Hilam aliagana na metron wao, si tukaingia ndani. Nilimwandalia chakula akala, mimi nikaenda zangu chumbani. Nilijilaza kuuguza maumivu. Nilimfikiria sana Shem kitendo alichonifanyia. Ndio mwisho wa simulizi Shemeji Wangu. Simulizi hii imeandikwa na Brenda Maramba na kusimuliwa nami Mutai Kipruto. Asante kwa kufuatia kazi zetu kutoka Oh Africa Simulizi.